Okay.
Nafikiri mwakani mwanzoni mwanzoni anaweza akaenda miaka 23, lakini kwa sasa ana miaka 22.
23, very sure, very sure.
Kwa hiyo ukiangalia kwa umri huo ni umri ambao anaweza akajifunza zaidi, kwa sababu nyakati ambazo akiwa na umri huo, nyakati ambazo alikuwa nazo akina Farid Musa Maliki ndizo nyakati ambazo alikuwa anafanya mambo makubwa na hata wakafanikiwa kwenda nchini Spain kwenda kucheza, na amerudi Tanzania bado akaendelea kuaminiwa na klabu kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Yeah. Okay. Kabisa, kabisa. ESPN, yes.
Kwa hiyo mimi naona kwa upande wa Edmund John ni mchezaji ambaye akienda timu kama ya Dar es Salaam Young Africa inawezekana ikawa sehemu yake ya yeye kuweza kutengeneza zaidi uaminifu, lakini pia kuweza kutengeneza zaidi uimara wa timu ya taifa, kwa sababu unajua kwa timu kubwa kama za Simba na Yanga pia zinakuwa zinatoa taswira ya ubora wa timu za taifa, na hii haipingiki, ni duniani kote iko hivyo.
Yeah. Yes. Okay. Okay. Yeah. Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Steven mwana wa Mapunda, na leo tumerejea tena kwenye Kisoka Sofa, sehemu ambayo unapata taarifa bora za michezo na burudani kutokea hapa hapa kwenye Kisoka Sofa. Lakini Kisoka Sofa hiki bwana, leo kina habari nzito kweli kweli za usajili. Taarifa kubwa, Young Africans wameshamalizana na winga teleza, winga ya kushoto, winga ya boli. Bana, Young Africans ni kama vile wameandaa bomu hivi kuelekea msimu mpya wa 25 26. Mapunda Steven, uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Mimi niko vizuri, uzima umejaa bwelele, silalamiki, namshukuru Maanani.
Ndio. Okay. Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanasonga.
Okay. Sawa bana, taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini hiki ni kipindi cha tetesi na kipindi cha usajili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timu nyingi zinajiimarisha. Sasa kikubwa kwenye Kisoka Sofa hiki bwana, tunatazama sajili ya Young Africans kwa nyakati hii, unaweza kusema winga ama kibelenge cha boli kiko mbioni kusajiliwa na klabu ya Yanga.
Ndio. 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 Kabisa.
Taratibu za awali inasemekana zimesha kamilika.
Kabisa.
Edmund John, unaposikia jina hili kwanza unapata taswira ya mchezaji gani?
Ndio. Ni mchezaji ambaye ameingia kwenye karia ya soka akiwa bado mdogo, kwa sababu kwa sasa watu wamemfahamu zaidi akiwa Singida Black Star, lakini huyu toka akiwa Geita Gold alikuwa ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa na ni mchezaji ambaye anaweza kujifunza kitu, na ukiangalia umri wake kwa sasa ni miaka 22 tu.
Okay, sawa. Yes. Okay.
Nafikiri mwakani mwanzoni mwanzoni anaweza akaenda miaka 23, lakini kwa sasa ana miaka 22.
23, very sure, very sure.
Kwa hiyo ukiangalia kwa umri huo ni umri ambao anaweza akajifunza zaidi, kwa sababu nyakati ambazo akiwa na umri huo, nyakati ambazo alikuwa nazo akina Farid Musa Maliki ndizo nyakati ambazo alikuwa anafanya mambo makubwa na hata wakafanikiwa kwenda nchini Spain kwenda kucheza, na amerudi Tanzania bado akaendelea kuaminiwa na klabu kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Yeah. Okay. Kabisa, kabisa. ESPN, yes.
Kwa hiyo mimi naona kwa upande wa Edmund John ni mchezaji ambaye akienda timu kama ya Dar es Salaam Young Africa inawezekana ikawa sehemu yake ya yeye kuweza kutengeneza zaidi uaminifu, lakini pia kuweza kutengeneza zaidi uimara wa timu ya taifa, kwa sababu unajua kwa timu kubwa kama za Simba na Yanga pia zinakuwa zinatoa taswira ya ubora wa timu za taifa, na hii haipingiki, ni duniani kote iko hivyo.
Yeah. Yes. Okay. Okay. Yeah.
Ukienda pale nchini Spain, uimara wa timu ya taifa ya Hispania inategemea na ubora aliokuwa nao Barcelona, ubora aliokuwa nao Real Madrid, kwa sababu hawa ndio timu kubwa.
Ndio. Okay. Yes.
Lakini pia kadhalika, pia ukija uimara ambao utataka kuona pale nchini Ufaransa, basi ubora ambao atakokuwa nao PSG, ubora ambao atakokuwa nao Marseille, ubora atakokuwa nao Lens, ndio ubora ambao utakuja kuona kwenye timu ya taifa ya Ufaransa.
Yeah. Okay. Yeah. Ya Ufaransa, very sure.
Kwa hiyo ile halipingiki, na hata ukija kwa Afrika, ukienda Misri, ubora aliokuwa nao Zamalek, Pyramids, Al Ahly ndio ubora ambao utakwenda kuona kwenye timu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Kadhalika na kwa Tanzania pia ubora atakaokuwa nao Simba Sports Club, ubora atakaokuwa nao Dar es Salaam Young Africa, ubora atakaokuwa nao Azam, Singida Black Star, ndio ubora ambao utakwenda kuona kwenye timu ya taifa. Kwa sasa Tanzania tumepanda ligi namba 5 kwa ubora, lakini ukiangalia katika timu ambazo zinafanya vyema kimataifa, nyota wengi ambao wanang'arisha ni nyota wa kimataifa, sio nyota wa ndani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sasa pia ni mpango mzuri kuweza kuona wachezaji wazao pia na wenyewe waweze kuwa katika timu kubwa kama za Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club, ili waweze kushindania namba, kuweza kuchukua namba mbele ya Maxi Mpia Nzengeli, mbele ya Pacome pia Zouzoua, na wenyewe waweze kujitokea Celestine Eka Angel, Mohamed Doumbia.
Yes. Yeah. Yes.
Yaani pia katika majina makubwa kama hayo, Edmund John litokee jina lako uweze kuchukua namba, basi inawezekana pia ikawa ni taswira njema kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo yote katika yote, mpango wao umeshakamilika, wameshamalizana na mchezaji, matakwa binafsi, management ya mchezaji tayari.
Okay.
Kilichosalia sasa hivi ni klabu tu pamoja klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Black Star kuweza kukamilisha taratibu ambazo wao watakazokubaliana, basi mchezaji aweze kusainiwa na kuweza kutambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah. Ya Singida Black Stars.
Bwana Cisco.
Ndio bana, ni dili la Edmund John hilo tunalizungumza hapa na kulijadili mimi pamoja naye Steven Mapunda. Unapata kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa za uhakika takriban 70% ziko vizuri kweli kweli kwa ajili ya kutamatisha dili hili dhidi ya Singida na Yanga Afrika, kwa sababu mchezaji mwenyewe mambo yako vizuri, amesharidhia kwenda kuvaa jezi ya kijani na njano msimu mpya mwaka 2025-26. Viunga vya Twiga na Jangwani ndivyo viunga ambavyo amevichagua yeye kuchezea. Mimi naitwa MC Cisco, MC ambaye unaweza kunipata kwenye sherehe yako yote tukakinyosha kweli kweli na mambo yakawa mujarabu kweli kweli. Lakini niko naye hapa MC Steve. Sisi sote bwana tunafanya kazi hizo hizo za kuhakikisha kwamba unapata jambo lako linakuwa bora na kwa wakati sahihi mno. Bado tunasalia hapo kwenye taarifa za tetesi za kijana wetu wa Kitanzania kwa bwana Edmund John, damu changa kweli kweli, lakini mambo mengi mguuni. Young Africans wanamuhitaji. Sasa hapa ndipo kwenye topic husika ama topic yenyewe. Steven Mapunda, mtazamo wako.
Ndio.
Edmund John ni kijana mdogo wa Kitanzania. Tunaamini Young Africans iliwaamini wa Tanzania na wakafanya vizuri, ikiwemo kina Ibrahim Abdullah Bacca wamejiunga Young Africans na ule mdogo, lakini wakapata nafasi, walistawi kwa muda mfupi sana.
Kabisa. Ndio.
Lakini Nixon Job na yeye aliingia kwenye umri mdogo akapambana akapata namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kabisa.
Lakini tuna mifano kina Faisal Salum Feitoto kwa nyakati tofauti tofauti wakapambana wakapata namba za kudumu mpaka sasa hivi tunaendelea kuwaimba.
Kabisa. Kabisa.
Je, hao na viwango ambavyo walivyokuwa navyo, na ukitazama Young Africans kwa sasa na wachezaji ambao wapo, je, unaona nafasi ya Edmund John kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga au kustruggle kidogo kisha kupenya, kwa sababu yeye ni winga? Manake lazima tutazame pia Young Africans, je, walikuwa wanahitaji winga kama yeye? Na kweli Yanga walikuwa hawana winga kama yeye?
Ndio.
Na je, akiingia inaweza kawa ni rahisi kupenya?
Kabisa kabisa.
Yes.
Ya, ukiangalia kwa upande wa Edmund John, tukiutazama mpira kwa kikosi cha Yanga, kwa kikosi kilichopita na kikosi ambacho kinaimarishwa kwa sasa, ukiangalia kimpira huioni nafasi ya moja kwa moja ya Edmund John kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini unaona kama akiwa anapambana basi anawezekana akawa anapata dakika za kucheza kiwanjani, lakini baadaye inawezekana pia akamprove right kocha kuona kwamba anastahili kuwa tuseme kikosi cha kwanza, sababu ukiangalia kuna mtu alikuwa anaitwa Dickson Ambundo kama unamkumbuka, alikuwa anaingia toka ingia toka sana kikosi cha Nasreddine Nabi.
Okay. Yeah. Sawa. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye akiwa kama mchezaji ambaye anakuja kwenye klabu kubwa lazima aanze kujifunza kwa watu ambao wametangulia, nini ambacho kilikuwa kinawakuta na nini ambacho kiliweza kutokea, kina Juma Mahadhi au pia ni Watanzania ambao walisha kupita timu kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africa, nini ambacho kilikuwa kinawafanya wanapotea.
Yes. Yeah. Very sure. Very sure. Yeah. Kulikuwa na kijana bwana, nilikuwa namkubali sana, amepotea ghafla, Mwashuya.
Ya, Joshua Geoffrey Mwashuya.
Geoffrey Mwashuya.
Mwashuya ndio huyo, alikuwa enzi za kina Juma Abdul Jafari Mnyamani, huyo alikuja alafu akapotea ghafla bin vu, na alikuwa winga mzuri sana huyo.
Yes. Yeah. Kabisa kabisa.
Ya, na nafikiri pia huyu alianziaga Mbeya City huyu kabla hajafika Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia huyu Mwashuya umenikumbusha kitu kikubwa, nikimwangalia Mwashuya huyu namkumbuka sana Deus Kaseke.
Yes.
Ni watu wenye maumbo yanaendana na ile aina ya uchezaji.
Mwaisa Mtumbadi. Yeah, kabisa.
Kwa hawa ni mifano ya wachezaji ambao wa Kitanzania ambao wamekuwa wakipata changamoto za wachezaji wa kimataifa, wamekuwa wakiloa maji. Lakini mimi naamini kama akienda akipambania namba, akianza kupewa kwa zile dakika ambazo atakazokuwa anapewa akionyesha kitu uwanjani, basi itakuwa sehemu ya yeye kuweza kupata nafasi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Lakini kwa kuangalia moja kwa moja sioni nafasi yake ya moja kwa moja, kwa sababu nikiangalia kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye huyu alishajipa ufalme wake ndani ya kikosi cha Yanga, na hata asipokuwepo unaona kuna kasoro kwenye kikosi.
Yeah. Okay. Sawa.
Na sasa hivi tunaanza kuanza kupata wasiwasi kwamba je, Kwa msuko wa kikosi cha sasa Maxi Nzengeli kwa ubora ule ambao tunaujua, je, anaweza akapata nafasi?
Okay.
Kwa sababu Celestine Eka tayari ameshakuja, Pacome Peodoh Zouzoua akiwa kwenye ubora wake huwezi kumweka nje.
Ndio.
Ukija Clement Walid Mzize huwezi kumweka
Clement Walid Mzize mzuri pia akiwa anatokea pembeni. Alafu Mapunda najua Mzize ni mzuri pia akiwa anatokea pembeni zaidi kuliko akisimama pale juu.
kabisa kabisa kabisa. Yaani akifanya cutting za uwanja anafanya madhara makubwa sana.
Vizuri mno kabisa.
Rejea mechi ya Yanga anashinda goli 5-1 dhidi ya Simba.
Yeah.
Ukiangalia magoli mawili ambayo aliyasababisha yeye alitokea pembeni Mohamed Hussein Shabalala of course.
Aliyatengeneza yeye, alikuwa anatokea pembeni. Ilikuwa ni kwa upande wa Mohamed Hussein Shabalala.
Na mara nyingi sana bato yake akikutana na Mohamed Hussein, bato yake inakuwa ni kubwa sana.
Yes.
Na kwa sasa watakuwa timu moja, nafikiri kwenye uwanja wa mazoezi watakuwa wanaambiana sana, wanakumbushana sana hizo moment.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya Edmund John kwenda Dar es Salaam Young Africa, nafasi yake inatakiwa avuje jasho kweli kweli. Mimi nakumbuka nilikuwa na mwalimu wangu alikuwa ananiambia kwamba ukiwa unafanya mazoezi, mazoezini toka damu, ili ukienda vitani ukiona damu usishangae.
Okay. Yeah.
Lakini ukifanya mazoezi mazoezini unatoka jasho, alafu ukienda vitani ukakutana na damu utasema kwamba hii vita mimi siiwezi.
Yes, ni kweli.
Lakini ukiona unafanya mazoezi ya kutoka damu, alafu unaenda kwenye mechi unajikuta inatoka jasho, unasema hii vita nyepesi sana, mimi nafanyaga mazoezi ya kutoka damu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hivi ndivyo ambavyo anatakiwa Edmund John kuweza kufanya, na kwa sababu umri wake bado ni mdogo, ana mambo mengi sana ya kujifunza.
Kabisa.
Nafikiri pia itakuwa sehemu nzuri ya kukaa kitu kimoja na Pacome Zouzoua kujifunza kitu, Maxi Mpia Nzengeli, Celestine Eka, professional players hawa wakina Mohamed Doumbia, wakina Lassine Kouma.
Kabisa. Okay. Yeah. Very sure.
Ukikaa nao ukianza kujifunza vitu kutoka kwao, basi nafikiri itakuwa ni nzuri sana. Na nilishawahi kupewa siri moja. Kuna mchezaji wa Yanga alishawahi kukaaga na Khalid Aucho. Alikuwa anamuuliza blaza, inakuwaje mbona wewe fomu yako haiishi? Akasema basi ukitaka kujua tuanze kukaa pamoja, yaani tukienda tukisafiri hotelini, wale vijana wawili kaa na mimi, tukienda wapi wewe kuwa na mimi Bennett, utakuja kujua siri ni nini. Baadaye alikuja kutoa ushuhuda akasema kwamba bwana yule Khalid Aucho ni mtu mbadi, kwanza analala mapema.
Ndio.
Yaani yeye akimaliza mazoezi programu yake akimaliza yeye ni kwenda kulala. Ana disco, ana nini, ana nini.
Ndio. Yeah.
Anaamka asubuhi mapema. Anafanya mazoezi yake binafsi, ukisema ujiunge naye unaweza ukasanda. Kwa hiyo unaona kabisa kama yeye aliweza kupata nafasi ya kukaa naye na kuweza kujifunza vitu. Nafikiri alikuwa ni Dennis Nkane.
Yeah. Nkane.
Amepata nafasi ya kukaa na mablaza kama alikuweza kuongea, basi ni nafasi pia ya Edmund John pia kukaa na watu wakubwa kama hao kuweza kujifunza ili aweze kupata nafasi ya kueleweka ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Okay. Ndio. Bana, hizo ndo taarifa za kijana mdogo kutokea Tanzania kwa maana Edmund John ambaye anahusishwa na klabu ya Yanga. Taarifa zinaeleza ya kwamba kila kitu kiko vizuri, tunasubiri tu kuona deal done, lakini mambo yote yako bie kweli kweli. Na mimi naitwa Cisco, lakini nakupa pia taarifa nyingine nyepesi nyepesi shinazo hizi. Sajili zinaendelea kwa timu mbalimbali, lakini taarifa za kuaminika zinaeleza kwamba klabu ya Singida Black Stars imeshaanza mazungumzo na Khalid Aucho, daktari wa mpira, pamoja na Inonga Baka Pelane, yule ambaye alipita kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyakati yoyote ile utakwenda kusikia Khalid Aucho, daktari wa mpira, pamoja na Inonga wakatambulishwa huko Singida Black Stars na kuanza maisha mapya ya soka. Tusubiri kuona, kwa sababu wako kwenye mazungumzo, lolote linaweza kutokea. Mimi sina la ziada, naitwa Nicholas John, kipenda naitwa Cisco. Nimezungumza hapa vizuri kweli kweli, ndugu yangu wa damu anaitwa Mapunda Steven. Hatuna la ziada kwa pamoja. Nafikiri tumemaliza Mapunda.
Kabisa kabisa.
Hapa cha kusema ni kwamba tu wailalika maasalam.
Maasalam.